Majina anaitwa Baga Saidi Madega, director Baga OG. Kwanza napenda kuwaomba radhi ndugu mashabiki, wadau na wapenzi wetu wa Saragata Media pamoja na tamthilia zetu. Lakini naomba radhi kwa kuchelewa kupandisha au kuachia miendelezo au mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Karibu Igogo. Hapo YouTube tulipandisha mpaka sehemu ya 23, lakini kuanzia 24 mpaka mwisho hatukuweza kupandisha kwa sababu tulikuwa tuna sababu kuu mbili. Sababu kuu ya kwanza, tuna msanii wetu mmoja ambaye anaitwa Shakuru, yeye alipata ajali na kuvunjika mguu wa kushoto. Lakini pia tuna mama yetu ambaye anaitwa Mama Mahamudu, yeye alipata msiba, alifiwa na wanaye na ndugu zake wawili, ambaye mtoto wake mmoja pamoja na kaka yake wote walifariki kwa siku moja kwa sababu wa watu waliuawa. Pia hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya sisi au mimi kama director kusitisha kwanza na zoezi la upandishaji wa tamthilia hii mpaka pale hali itakapokuwa sawa. Lakini tumerejea kwa mara nyingine au kwa awamu nyingine, tunaendelea kupandisha kuanzia episode ya 24 mpaka 30. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanaisubiria sanda nyeusi, niwatoe shaka tu, tarehe 20 mwezi wa 11 2025 tunakwenda kuiachia kuanzia episode ya kwanza mpaka mwisho, na ndio itakuwa kazi ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Usitoke hapo, endelea kusubscribe account yetu ya YouTube ambayo inaitwa Saragata Media. Lakini pia kwa yule ambaye bado hajasupport au hajatazama tamthilia zetu, basi huu ndo uwanja wa burudani. Usitoke, endelea kuenjoy na Karibu Igogo.
Are you mad? Can you speak with me? Hey! You girl! Hey! Huh? Can you give the hand and go in there? Oh my God. This is not something. And not be like this one. Can you tell us your first? Oh my God. Okay, I don't care.
Karibu kwenye mitaa nayotoka Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utojutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya.
Watoto wako hapo. Vipi tena wanangu, vipi tena? Ushapi vipi?
Hebu shikia
Hebu shika huko, shika huko.
Wewe namba vipi mwanangu?
Babu kama kaa.
Onyeshe.
Shwari tu.
Sana baba mdogo. Mbona kinyongo spika kubwa? Vipi mwanangu hapa?
Kama kaa.
Safi na vipi?
Mzigo ndio huo hapo, chekeche hela hiyo 100 si tuseme.
Sasa unajua nini baba mdogo? Hii hapa mzigo sana nimeuona ila kwenye simu tofauti. Kwa sababu nasema hivi, ambao umetuonyesha kwenye simu na jinsi na nini naona kabisa ni tofauti. Au DJ yangu unasemaje?
Wewe wakubunda au majabu tumeshapiga nao mishe nyingi sana. Sawa, hapo waweza kupotea mali kuanzia bei kama hiyo, wewe mwenyewe unaelewa maelekezo jinsi yalivyo.
Naelewa.
Kwa hiyo kama vipi nyewe chekecheni mambo yashuke kidogo.
Basi nini? Sisi tajira tugee 800.
800 uongo mwanangu. Spika zenyewe mwanangu hizi mwanangu najua sasa zilipotoka huko ni pabaya au vipi? Kuna mambo mengi ya kufanya. Sifanye asikia, tufanye hivi. Mimi nawapa 40.
40,000?
Mwanangu tufanye hivi.
Wa mwanetu mikazo zero nini? Kaza mwanetu. Yaani tuuze kwa shilingi 40,000. We mshamba nini?
Au mwanangu Dudu, wa kwanza tulipotoka mpaka kufika hapa 40,000 shapi? Kwani mwanangu tukiwafunga geto ya ali.
Sikia, tufanye hivi. Tufanye hivi. Tunafanyaje mwanangu?
Basi sikia tuongee tajiri. Wewe unatupa shilingi ngapi?
Hebu Amos mwanangu ambie kwa sababu mimi naona kama vile nikiongea.
Wa mwanangu wewe. Wa kubunda unaona ni shilingi 60,000.
Hii hapa mwanangu, hii hapa 600.
Tunamalizana kabisa.
Shika sikia. Hii hapa hela. Hii hapa. Mwanangu hii hapa mwanangu. Hela hii hapa angalieni hii hapa. 600 mwanangu. Mzigo kwa nini mzigo uje afu urudi? Mwanangu hii hapa.
Leta kwanza hela babu, huu mzigo wenyewe mnajua tulipoutoa. Sasa nyie chekisheni chekisheni sura tuzi. Tuzi.
Sawa, poteeni sasa
mwanangu au vipi dudu sawa?
Oya.
Huu mzigo mkijulikana nyie, yeye mmejulikana nyie. Sisi huko nimeshatuuzia shughuli imeisha.
Sasa nyie babu nyinyi. Sisi hatuuzi babu.
Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kuapia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo
Gogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Lakini yakomi kugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yakomi kugonganisha wanaume. Kila nyumba twauza gongo, mirungi na ganja, vibaka ukundo kwao usiuli.
Wakijicho watoka nje.
Vipi mwanangu?
Umesizi bangi ni
Oa mwanangu Dochi.
Sana Duda.
Oa sana kabisa. Oa sema nini wanangu? Tusogeni kwa ndichi tusome. Unajua tena mtaani kwetu kushanuka muda wenyewe tuelewe muda wote tunashai, unajua?
Wawe. Kwa raha gani tuingie ndicho wakati mtaa umenuka? Poa, mtaa umeshanuka, yani mtaa umechafuka, sio poa mwanetu.
Kivipi mwanangu?
Kijibu akaisha.
Kijibu akakamatwa.
Mwanangu aga unaferi. Washazi kaisha aibishwa huko mtaani, kapitishwa wapi wapi huko, yani dakika za mwisho huko anamshusha obi huko chini.
Yaani mpaka dakika za mwisho Kijibu akaisha na wazee. Sikia kwanza, kaisha na wazee au vipi? Kwenye moja na mbili wazee wakampa mgambo, ile mgambo anaizalilisha namba mwanetu. Mtaa mzima umenuka, watoto wa nyani, watoto wa nyani. Hivi unajua inakuwa ngapi? Yaani ukisikia jahazi limezama, limezama, yani jahazi la Jack Sparrow limezama, afu wao zamisha ni mtoto tu mmoja, afu mimi siwezi kukubali jahazi lizame la Jack Sparrow. Au sio? Huyu mgambo tamuonyesha unamba namba hata usahau maisha yake. Mimi nikikutana naye na mkili.
Pia Ah, kuja nikeke mambo safi, si unajua tumbo linadai.
Bila kuchoka, ila utokee saa maskani, si unajua bila kuchoka.
Kama vipi haina noma. Na hapa ipo.
Kimbia nikukate mguu, kimbia nikutengue kiuno.
Karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo.
Bwana, mimi nawashukuru sana wale wote ambao wanazidi kutufuatilia na wanazidi kutupa support, lakini kama bado hujatufuata basi andika Saragata Media hapo YouTube, alafu kabonyeza alama subscribe, bonyeza alama ya kengele, alafu share ili uwe wa kwanza kujipatia miendelezo au tamthilia zetu kwa wakati. Lakini mpaka sasa tunakwenda ukingoni kuifunga tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Karibu Igogo msimu wa kwanza. Na tunapofunga msimu wa kwanza basi ndio ufumbuzi au ufunguzi mzuri wa msimu wa kwanza wa tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Sanda Nyeusi. Usitoke, endelea kuenjoy na Saragata Media.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Oa mwanangu Dochi, hizi dharau.
Oh, amini.
Oa nyani, dharau hizo wanangu.
Sio dharau, yani iko hivi, sikia nikupangilie kodi. Kwenye moja na mbili sisi ni wanted tayari. Yaani sisi tumeshakuwa wanted. Hapo hatuwezi kwenda utuo.
Sasa tunafanyaje wanangu?
Sio tunafanyaje? Yaani hapa lazima tufanye maarifa yule mtoto atoke leo.
Oh, unajua sasa, oh, shokuwa zeshe ni wanangu.
Unasikia nipo.
Sio ishakuwa zeshe mpaka dakika za mwisho, jua lote ile umekaa magetoni mwanangu. Kidako na wewe.
Sema nini?
Wewe si una kale ka phone?
Kale kafoni kapo.
Kakalete.
Wanangu kale kafoni. Sema wewe toa kwa nikachukua.
Lete mali.
Oh, wanangu. Oh, hiyo phone yenyewe hii hapa na.
Sasa phone mwanangu, hiyo nadhania phone utaiuza shilingi ngapi mwanetu?
Sasa mwanangu, ile mara nyingine nilikuwa nimemwachia dogo, labda tukachukue magetoni kwake wanangu, vipi wewe?
Sasa sikia, twendeni chafueni.
Umri wako na wangu ni vitu viwili tofauti kabisa. Au unataka uone upande wangu wa pili? Muda umefika wa kumiliki vitu vyangu. Nimeona mnazunguka tu, nawaona wewe na wenzio mnazunguka tu. Sasa muda umefika wa kumiliki vitu vyangu. Hiyo ni hazina yangu, naitaka. Nitaanza na wewe, tamalizia na mwenzio. Nitakuua. Unajifanya na mbio, kimbia. Na ukakimbia ukaniacha, takuona wewe ni kijana jasiri sana. Muda umefika wa kumiliki vitu vyangu, na ninataka nikifika nyumbani niwe nimevikuta nyumbani kwangu, la sivyo jua likazama, giza likatanda, usiende kulala. Ukilala kabla hujaleta vitu vyangu, utalala moja kwa moja, hautaona jua, hautasikia sauti ya kiumbe yoyote yule. Ndio utakuwa mwisho wako. Nadhani utakuwa umenielewa.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna. Huyu mwingine ni deti, lakini yako mikugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yako mikugonganisha wanaume. Kila nyumba twauza gongo, mirungi na ganja, vibaka ukundo kwao, usiulize mateja ukundo kwao, usiulize tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari vibaka.
Watoto wa mia sita na ngapi? Watoto wa 602. Wawe.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Director Baga OG. Napenda kuwashukuru au tunapenda kuwashukuru wale wote wapenzi wadau na wakereketo wa Saragata Media. Tunawashukuru sana kwa wale wote waliotufuatilia kuanzia episodi ya kwanza mpaka sasa tunakwenda ukingoni kabisa kwenda kufunga tamthilia hii yetu pendwa msimu wa kwanza ambayo inaitwa Karibu Igogo yenye episodi 1 mpaka 30. Lakini ndani ya episodi hizi 30 tumejifunza mambo mengi sana na tumegundua vitu vingi sana na mmetushauri mambo mengi sana. Hilo pia tunashukuru. Lakini kwa wale wote ambao wamefuatilia na wamesubscribe account yetu ya YouTube, tuko pamoja na tunazidi kuwashukuru sana, na wale ambao bado hawajafanya hivyo, basi tunawaomba nenda hapo YouTube Andika Saragata Media alafu subscribe, bonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kujipatia tamthilia zetu pendwa na kwa wakati.
Karibu.
Ndio nimefika. Hivi wewe mama unanitafuta nini hasa? Unatafuta nini kwenye himaya yangu? Umewakusanya wenzio, unakuja kucheza kwenye kiwanja changu nyumbani kwangu, kuja kuruka ngoma nyumbani kwangu.
Hivi wewe mzee Juma, hii Igogo nzima unajifanya wewe kuwa nani? Nani anayekuokopa wewe? Mimi ndio bi mjumbe, sikuokopi. Fanya maamuzi.
Wakusanye wenzako wote, kundi lako lote, niliwaona kabisa, mje tena mcheze michezo nyumbani kwangu, ili tucheze wote tuone nani zaidi, ama nyie ama mimi, nani zaidi, tuje tucheze wote.
Na wakusanya wote na tunakuja, hamna anayekuokopa.
Mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa.
Huku kawaida, kuvunja nazi hadharani, huku kawaida, kuvuta bangi hadharani, huku kawaida. Kuna mapusha.
Hiyo michezo unayocheza ni michezo ya kitoto sana. Mimi sikamatiki kwa njia hiyo. Wewe bado ni mtoto sana kwangu. Michezo hiyo utacheza na binti yangu. Mimi na mambo makubwa, siwezi kucheza michezo ya kitoto kama hiyo.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Kwa nini hutaki kutoa mali za makaburini?
Wewe hauna uchawi wowote ule.
Mimi nilikuja hapa na ndugu yangu, lakini bahati mbaya akawa amepotea.
Kwa nini mnamtafuta mtu aliyokufa?
Ujue yule mzee ana maana yake.
Kama unampenda dada hawa, kwa nini usimuoe ili utuondolee katika familia yetu matatizo?
Nitakukata miguu niweke mfukoni, nikaning'inize mlangoni kwangu, nifanye kama pazia.
Juma Mbogo Nyakimwe.
Dogo Navya amefariki.
Kifo cha huyu kijana Navi unakionaje?
Wamekataa maiti isizikwe ndani ya siku 7.
Unaweza kuamini kuwa mzee Juma mchawi?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ishi kwenye imani yako.
Eti babu, nini maana ya uchawi?
Hivi wewe ni nani katika hichi kijiji?
Kitendo cha yule mzee alichotufanyia pale msibani ni kitendo cha udhalilishaji sana.
Kwa majina anaitwa Baga Saidi Madega, director Baga OG. Kwanza napenda kuwaomba radhi ndugu mashabiki, wadau na wapenzi wetu wa Saragata Media pamoja na tamthilia zetu. Lakini naomba radhi kwa kuchelewa kupandisha au kuachia miendelezo au mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Karibu Igogo. Hapo YouTube tulipandisha mpaka sehemu ya 23, lakini kuanzia 24 mpaka mwisho hatukuweza kupandisha kwa sababu tulikuwa tuna sababu kuu mbili. Sababu kuu ya kwanza, tuna msanii wetu mmoja ambaye anaitwa Shakuru, yeye alipata ajali na kuvunjika mguu wa kushoto. Lakini pia tuna mama yetu ambaye anaitwa Mama Mahamudu, yeye alipata msiba, alifiwa na wanaye na ndugu zake wawili, ambaye mtoto wake mmoja pamoja na kaka yake wote walifariki kwa siku moja kwa sababu wa watu waliuawa. Pia hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya sisi au mimi kama director kusitisha kwanza na zoezi la upandishaji wa tamthilia hii mpaka pale hali itakapokuwa sawa. Lakini tumerejea kwa mara nyingine au kwa awamu nyingine, tunaendelea kupandisha kuanzia episode ya 24 mpaka 30. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanaisubiria sanda nyeusi, Niwatoe shaka tu, tarehe 20 mwezi wa 11 2025 tunakwenda kuiachia kuanzia episode ya kwanza mpaka mwisho, na ndio itakuwa kazi ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Usitoke hapo, endelea kusubscribe account yetu ya YouTube ambayo inaitwa Saragata Media, lakini pia kwa yule ambaye bado hajasupport au hajatazama tamthilia zetu, basi huu ndo uwanja wa burudani. Usitoke, endelea kuenjoy na karibu Igogo.
Lelele Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna,
Karibu Igogo, karibu Igogo, karibu Igogo, karibu Igogo. Huyu mwingine ni deti, lakini yako mikugombania mapenzi. Huyu ni mke wa mtu, lakini yako mikugonganisha wanaume.
Kila nyumba twauza gongo,
mirungi na ganja, vibaka
ukundo kwao, usiulize mateja ukundo kwao, usiulize.
Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani,
kupigwa panga hadharani,
Huku kawaida,
askari kunigwa roba, kuvunja nazi hadharani, kuvuta bangi hadharani,
huku kawaida, huku kawaida, huku kawaida.
Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona. Kuna mapusha Igogo yetu wamejaa kila kona.
Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana, kuna vituko kila namna.
Karibu Igogo, karibu Igogo, karibu Igogo, Karibu Igogo.
Okay, karibu kwetu Igogo, ukija uwe chonjo, vibaka kila chocho, yeah. Wanalogana, wanakabana, wanauana, wanabakana, yeah. Mabinti wanajiuza usiku na mchana, watoto wanatembea mpaka na watu wazima. Mapenzi yanachanganya, maisha yanachanganya, kila everyday vituko haviishi.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo.
Kauza nyumba kanwa gali, uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana,
Karibu Igogo, karibu Igogo,